Mimi kwa majina naitwa Grace Charles Mlabu, natokea kijiji cha Kidanda. Changamoto inayotukabili Kidanda, hatuna zahanati. Zahanati tunaenda kilomita yani sijui ngapi, tunaenda Itwangi. Tunapata changamoto sana hapo, kama kujifungua, ikiwa masika unaanza uchungu hata usiku, unakosa bodaboda, mwisho unajifungulia nyumbani. Hapo ni kumpoteza mtoto au na mama. Changamoto ndizo hizo tunazopata Kidanda. Tunaomba serikali yetu ya Mama Samia itusaidie, ituwezeshe kupata zahanati kwa muda mfupi. Tunaomba mtusaidie serikali kumalizia hili jengo. Hili jengo tumeanza sisi wananchi, tumechangia ndio tumemalizia hapo, pesa zetu zikaishia hapo. Tunaomba mtusaidie tumalizie hilo jengo letu la zahanati.
Sisi kama wanawake tunahangaika kweli, barabara ni mbovu, hospitali nayo hatuna. Yaani inafikia kipindi wakina mama wajawazito tunahangaika kweli kupata kliniki. Unaweza mama mjamzito ukahudhuria kliniki kwa mwezi mmoja, unaacha kabisa, siku ya kujifungua unakuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie tumalizie hili jengo letu na barabara yetu mtutengenezee ili tuweze kuwa na afya njema. Sisi wanawake tunaomba sana, tunahangaika sana, hasa kina mama wakiwa na watoto wachanga, kumpeleka kliniki inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Changamoto kubwa inayotukabili yaani barabara hatuna, tunapata changamoto kubwa pamoja na zahanati. Kikubwa zaidi tunaomba serikali itusaidie, itupatie hospitali hii itusaidie tumalizie. Changamoto kubwa ndio hiyo, na barabara tunahangaika mno.
Mimi hapa naitwa Shija Ibengwe Kaza, mwenyekiti serikali ya kijiji Kidanda. Changamoto ambazo wanapambana nazo wananchi, kwanza barabara yenyewe hakuna. Alafu kuna wakati mwingine kuna mtu wakati wa mvua, mvua inanyesha, kuna mtu ambao anakwenda kupita kule, ni changamoto ambapo mpaka inafikia wakina mama wengine wanajifungulia njiani. Changamoto kubwa kabisa ni barabara.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.